Jumapili hii tarehe 17 mwezi wa 3 tunakualika pendwa hapa Gospel Embassy Chapel Kakamega, katika madhabahu kuu ya Mungu ya kiunabii. Tutakuwa na ibada spesheli ya kuombea watu wa Mungu na kuwakomboa, siku ya kipekee ambayo tutapinga shetani na kazi yake na watu wake. Kama unatusikiza pale nje, tunataka tukupe nafasi ya kipekee kufika katika madhabahu ya Mungu hapa Gospel Embassy Chapel Kakamega ili uweze kukutana na Mungu wako. Inaweza kuwa unapitia magonjwa, unapitia mambo ambayo yamefunga maisha yako, unaweza kuwa unapitia ndoa iko na matatizo, ama biashara yako ama kazi yako inapingwa, ama umefungwa hata hauna kazi. Lakini nataka nikujulisha ya kwamba Mungu ni mwaminifu na ukimtafuta atakutengenezea njia ya kutokea. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 13 anasema ya kwamba yale unayoyapitia ni ya kawaida, lakini Mungu yeye ni mwaminifu na atatengeneza njia ya kutokea. Mimi Nabii Jared Osoro wa Gospel Embassy Chapel ninakukaribisha wewe pamoja na familia yako, pamoja na marafiki zako, mandugu na madada na majirani, ukawaalike kama unasikia sauti yetu, ukawaalike, ukawaambie twende katika nyumba ya Bwana. Daudi alisema alifurahi aliposikia wakimwambia twende katika nyumba ya Bwana. Na mimi nakupa mwaliko wa aina hiyo. Jameni, kuja twende katika nyumba ya Bwana ambayo inapatikana mji wa Kakamega pale Lurambi Roundabout, nyuma ya Lurambi Complex Building. Ukifika pale utauliza Gospel Embassy, mahali Nabii Osoro Jared anapatikana. Na siku hiyo ya tarehe 17 nitakuombea pamoja na familia yako na marafiki zako. Ninakuombea mema, neema ya Kristo ikuwe juu yako, ikufuate hadi tukutane siku ya Jumapili. Barikiwa sana. Amen.